Naam, bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala hataman nabiyina Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waheshimiwa, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada na rehma zimilikiwe mwisho wa manabii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika ujumbe wangu mfupi waheshimiwa, ni kuhusu harakati za dawa Burundi. Alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu ametupatia neema sisi ya kuwa Waislamu, lakini kuna mamilioni ya ndugu zetu ambao si Waislamu na wao wanahitaji wa ufahamu Uislamu ili wasiji kutubana sisi mbele ya Allah tabaraka wa taala, kama jinsi Mwenyezi Mungu amesema katika surati Zumar ya kwamba wataulizwa wale ambao waliokufuru ya kwamba je, hawakuwajia mitume, hawakuwajia watu kuwafahamisha siku ambapo mtakutana na Allah tabaraka wa taala? Watasema ndiyo, alikuja kutufahamisha, au walikuja wajumbe tofauti, lakini sisi ndio tumekadhibisha tu. Kwa hiyo sisi vijana wenu, ndugu zenu, harakati hii Allah tabaraka wa taala tunaifanya muda mrefu sana Burundi, lakini tunakutana na pingamizi nyingi sana. Kwa hiyo tunaomba waheshimiwa Waislamu, katika utafiti wetu ambao tumeshaufanya ni kwamba Waislamu sote tukisimama kwa pamoja, tuutangaze Uislamu Burundi, tuna uhakika kwamba kwa uwezo Allah tabaraka wa taala Waislamu Burundi tutapata idadi kubwa sana ya watu ambao wataufuata Uislamu. Lakini tatizo letu ni kwamba sisi ndio tumekuwa wazembe, tumezubaa katika kufikisha dini ya Allah tabaraka wa taala. Mmeona kwamba tumesimama, alhamdulillah, tunaandaa muhadhara huyu ambao ni muhadhara mkubwa, ili hao watu siku ya kiyama wasiji kubaki na imani yao kwamba tarehe 25 amezaliwa Nabii Isa au Yesu, watakuja kutusuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kumbe Ijumaa tarehe 24 na 25 ndio tunawakaribisheni mje msikie message hii, itawasaidia Waislamu na itawasaidia wale ambao sio Waislamu wafahamu kwamba tarehe 25 hakujazaliwa mtu wowote ambaye ni nabii katika manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kama Waislamu tumesimama tupambane katika hilo jambo, na wewe ambao unatusikiliza Muislamu unaombwa usambaze ujumbe huyu na uje kutusapoti kwa nguvu zako na mali yako. Allah tabaraka wa taala ndiyo mlipaji. Sote tutashikamana tutangaze dini ya Allah tabaraka wa taala. Muhadhara huyo alhamdulillah tumewaandaa ni siku mbili. Kwa hiyo Waislamu tumepewa nafasi ya watu 100 tu. Hiyo watu 100, na tukitizama wafasi wengi sana wa mihadhara na wale ambao wanataka kutangaza dini la Allah tabaraka wa taala, watu 100 na wachache. Lakini tumechukua watu 100 hao na tunaomba watu hao wachangie. Kwanza unaweka nia ya sadaka kwamba tunajenga sehemu ya kufundisha watu ambao wataendeleza kazi yetu ya dawa insha Allah. Ni pesa 5,000 tu ndio unaitoa. Siku mbili unaingia kwa franga 5,000 insha Allah. Unaweka nia ya kuchangia na unaweka nia ya kuweza kuhudhuria muhadhara huyo, Allah tabaraka wa taala atakulipa. Tuko kwenye Star Hotel ndipo ambapo tutafanyia Buyenzi, barabara ya kwanza na Kaburimbo ya Peuple Murundi, ndipo ambapo pako Star Hotel insha Allah. Tarehe 24 na 25 muhadhara unaanza saa 7 na dakika 25 insha Allah. Wabillahi tawfik. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.